Sema ukikubali na kutii, nitakula mema ya nchi. Watu wengi sana wamekubali, lakini si watii. Na hapo ndio kwenye shughuli. Utii ni nidhamu, ni utashi. Ukiambiwa nenda hivi, nenda. Roho Mtakatifu akikwambia kaa hapa, kaa. Akikwambia simama, simama. Akikwambia sasa omba, omba. Tunalinua jina lako, tunalisifu jina lako. Umefanyika baraka katika maisha yetu ya kila siku. Asante kwa ajili ya wema wako na fadhili zako, maana ni za milele. Pokea sifa na utukufu, e Bwana. Simama katikati yetu tuweze kuona mkono wako na baraka zako, e Bwana. Baba, tusamehe pale ambapo tumeenda kinyume na mapenzi yako. Tusamehe Baba na kutuosha kwa damu yako ya thamani. Tunaomba toba na rehema inayotoka kwako sahihi. Baba, asante kwa sababu ni mwema katika maisha yetu. Asante kwa ajili ya aliyehudhuria kwenye ibada ya siku ya leo. Asante hata kwa ajili ya mtazamaji anayotufuatilia kwenye channel yetu ya FB, anafuatilia live. Endelea kumtetea na kupigania, endelea kumhudumia hapa alipo sahihi katika utukufu wako, e Bwana. Ninawaleta watazamaji wanaotufuatilia kwenye njia ya channel ya YouTube yetu ya ARARAT CHRIST MINISTRY, ninawakabidhi mikononi mwako sahihi wanaofuatilia kwenye YouTube ya ARARAT CHRIST MINISTRY. Bwana, asante kwa sababu ni mwema, wamechagua fungu lililo jema la kuwekwa kwenye madhabahu yako takatifu na kusimama kwenye kusudi lako Bwana. Asante kwa wakati na majira haya, tunajikabidhi mikononi mwako, tuone mkono wako na uweza wako na mamlaka yako Bwana. Sema na kanisa asubuhi ya leo, sema na kila mmoja aliyofika kwenye ibada hii Bwana. Hebu nyosha mikono yako hapo alipo sahihi, sema: E Bwana Yesu, niko mbele zako, naomba unirehemu, naomba unisamehe dhambi zangu zote, naomba ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Pale ambapo nimeenda kinyume na mapenzi yako, naomba unitakase na kuniosha kwa damu ya Kalvari. E Bwana, naomba ukuu wako, naomba uweza wako, naomba mamlaka yako ikanihudumie Bwana. Asante e Bwana kwa kunikubali kuwa mtoto wako wakati huu na majira haya. Asante Roho Mtakatifu kwa kuwa pamoja nami. Asante Roho Mtakatifu, ingia ndani yangu, nifundishe mwenyewe, nielekeze mwenyewe. Kuanzia sasa ninafunga kila nguvu za giza kwenye maisha yangu, kila roho iliyotumwa ninaiharibu kwa damu yako ya thamani. Asante Bwana Yesu kwa upendo wako na uwezo wako, uwe pamoja nami katika moyo wangu, ufanye moyo wangu kuwa madhabahu iliyo takatifu, ufanye moyo wangu kuwa madhabahu iliyo takatifu, ufanye moyo wangu kuwa madhabahu iliyo kamili, ufanye moyo wangu kuwa moyo wa shangwe na furaha kuanzia sasa, kwa jina lako Yesu. Asante Bwana Yesu kwa upendo wako na uweza wako na mamlaka yako. Naomba unihudumie Bwana, naomba unitetee Bwana, naomba unisikie Bwana kuanzia sasa katika jina lako Yesu. Asante Bwana Yesu kwa upendo wako. Piga makofi na vigelegele kwa ajili ya Bwana. Haleluya! Yesu ni Bwana. Amen. Basi wakati unaweza ukaketi tafadhali katika uwepo wa Roho Mtakatifu. Mungu wetu ni mwaminifu, anatutetea, anatuweka panapo nafasi. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nimetumwa na Yesu niweze kusimama asubuhi ya leo ili niweze kuleta ujumbe neno la Mungu kulingana na namna ambavyo Yesu amenituma nilete ujumbe huu kwako uweze kuvuka kiroho, kimwili na kiafya pia. Neno tunalosimama nalo wiki hii kwa tukivunja maashera na madhabahu zake, lakini Mungu akanisemesha jana, Yesu amenisemesha akaniambia, tafadhali ukaseme hivi. Anasema kwamba sadaka, jinsi sadaka inavyotenda kazi ndani ya mtu, jinsi sadaka inavyotenda kazi ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Namna ambavyo sadaka inavyotenda kazi ndani ya mtu, mahusiano yako wewe na sadaka unaoitoa ni ibada.
Mbele za Mungu. Ukisoma neno la Mungu katika kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 10 na ule mstari wa kwanza mpaka ule wa 4, neno la Mungu nasema hivi. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa kwanza na wa 4, neno la Mungu nasema hivi: palikuwa na mtu Kaisaria jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtaua, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote. Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Akaona katika maono waziwazi kama saa 9 ya mchana malaika wa Bwana, malaika wa Mungu akimjia na kumwambia, Kornelio. Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sala zako na maombi yako yamefika mbele za Mungu, yamekuwa ukumbusho. Kwa hiyo tunaona namna ambavyo sadaka inakuwa ukumbusho mbele za Mungu. Sadaka inaongea. Biblia inasema malaika alitumwa akaona maono waziwazi kama saa 9 ya mchana, Mungu akisema na yeye. Maono alikuwa ni mchaji wa Mungu Kornelio. Tena huyu alikuwa ni kamanda, alikuwa ni mtu mbosi, alikuwa ni kamanda wa majeshi. Pamoja na cheo Kornelio alichokuwa nacho, hakuangalia cheo alichokuwa nacho, pamoja na fedha alizokuwa nazo, pamoja na elimu aliyokuwa nayo, pamoja na umaarufu aliyokuwa nao, pamoja na magwanda aliyokuwa ameyavaa, akiamuru watu waende wataenda, akiamuru waende kaskazini wataenda. Sikia nikwambie, Kornelio alikuwa akitoa sadaka, akiwapa watu. Biblia inasema sadaka zake zikawa ukumbusho mbele za Mungu. Kwa kunaona namna ambavyo sadaka inapotolewa katika roho na kweli ni zaidi ya maombi unaoomba. Sadaka huongea kuliko maombi unaoproduce. Sadaka husema sana kuliko maombi. Na watu wanaomtolea Mungu katika roho na kweli hawajawahi kukwama. Kwa sadaka inawapigania hata kama wako kitandani, hata kama wamelala, hiyo sadaka itaendelea kuongea, hiyo sadaka itaendelea kusema. Hata kama hawezi kuongea, amewekewa oksijeni pale akiwa wadini, lakini sadaka inaongea. Sikia, Kornelio anaambiwa kwamba sadaka zako zimekuwa ukumbusho wapi? Mbinguni. Zimekuwa ukumbusho mbele za Bwana. Kwa hiyo moja kwa moja anaambiwa pia sala ni ibada, sala ni maombi. Kwa maombi yasiyokuwa na sadaka hayawezi kufika mbele za nani? Za Mungu. Anasema sikia, alitanguliza sadaka zako zimekumbushwa mbele za Bwana, akamwambia na sala zako zimefika nani? Mbele, zimefika kwa nani? Mbele za Mungu, na zimekuwa ukumbusho. Yaani kwa lugha nyingine, sala zako ulizoziomba zimejibiwa. Maombi yasiyokuwa na sadaka Mungu huwa ajibu. Na mara nyingine wapendwa wamekuwa wanabubujika kweli kweli, lakini wamekamatwa kwenye eneo la sadaka. Wanashandaraizi vizuri kweli kweli, si kana kwamba ni ugomvi, wana nguvu ya Roho Mtakatifu, lakini kuna kifungo kilichomkamata. Matoleo, sadaka yake hatoi. Mungu wala hawezi kusema na yeye, anamwambia mwanangu, uko sawa, unaomba sawa sawa, umekaa sawa sawa mwanangu, unapambana sawa sawa, umepungukiwa eneo moja, hujatoa sadaka ya fungu la 10. Hiyo ni sadaka ya Mungu mwenyewe. Sadaka ya fungu la 10 kwa kile unachokipata. Biblia inasema msiache kutoa, ni agizo. Leo hii inawezekana miujiza ya watu wengi imefungwa kwenye eneo La kutokutoa. Na hata wakati mwingine amebubujika maombi mengi sana, amefunga na kuomba, lakini ni sadaka. Unapoanza kumtolea Mungu unaanzia moyoni. Chochote unachotaka kumtolea Mungu kinaanzia wapi wapendwa? Kinaanzia moyoni. Kwa sadaka inatengeneza mahusiano ya mtu na Mungu. Mtu huyu hujibiwa maombi yake kwa wakati, wala hatachelewa. Na shetani amenyanyua vita kwenye eneo la sadaka. Na hata wakati mwingine watu wamezungumza habari ya kwamba watu wanataka sadaka, wanataka sadaka ili kusudi wajinufaishe na makanisa yao na huduma zao. Na ikumbuka, sadaka ni sehemu ya ibada ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka ni ibada ya moyo wa mtu. Kwa unapomtolea Mungu sadaka ya fungu la kumi haupotezi. Unapotoa sadaka ya kutengeneza madhabahu hupotezi. Unapotoa sadaka ya shukurani, kuna jambo linafanyika katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka, tunamwangalia namna ambavyo baba wa imani Ibrahim alipomtolea Mungu sadaka, alitaka kumtoa mwanae Isaka, mtoto wa pekee, akampeleka kwenye ule mlima, akaenda kule, mtoto anamuuliza, najua kuni tunazo, lakini huyo kondoo kuchinjwa yuko wapi? Anamwambia Bwana atajitwalia mwana kondoo nyikani, mwanangu wewe twende. Wanatengeneza madhabahu, anampandisha mtoto wake, ananyosha upanga, malaika anasimama anamwambia kwamba usimdhuru mwanao, angalia kwenye kichaka. Anaangalia kwenye kichaka, anamwona kondoo, mwana kondoo amefungwa pale. Akamwambia mfungue mwanao, nimeshaona imani yako. Kwa sadaka inafanya Mungu amwamini mtu anapokuwa mtoaji. Sadaka inafanya Mungu amwamini mtu kuliko maombi anayoomba. So kila maombi yanayofanyika katika ulimwengu wa roho, sadaka inayasindikiza yale maombi, yanafika kwenye kiti cha enzi, alafu maombi yale kwa sababu yana sadaka yanaanza kusema na Mungu, yana ulinzi. Kwa hiyo sadaka hufanyika ulinzi kwenye maisha yako. Ndio maana ukiona kwamba kuna watu wanatoa sadaka kwa ajili ya wanaposafiri, ninapanda sadaka ya kusafiri kwangu nifike salama. So sadaka hulinda. Kuna wakati mwingine utashindwa kuomba, na shetani anaweza akatumia mtu akakukwaza ukashindwa kuomba, lakini kama umetoa sadaka unashangaa sadaka ile inaendelea kufanya kazi. Hata kama hujafika kwenye viwango vya maombi, hiyo sadaka husema, sadaka huongea, sadaka inapigana, inapigana wakati umelala. Sadaka ya shukrani, sadaka ya fungu la kumi, sadaka za kuona za matendo mema, sadaka za madhabahu, sadaka za kuwezesha kazi ya Mungu, sadaka mbalimbali unavyosikia zinafanya kazi mbele za Mungu. Ndio maana Mungu anasema msiache kutoa sadaka. Sadaka inasababisha wewe upate miujiza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sadaka inasababisha mtu apate miujiza. Tunaona namna ambavyo huyu Kornelio mtumishi wa Mungu, namna ambavyo Mungu anazikumbuka sadaka zake, anamwambia sala zako zimefika. Kwa kumbe sadaka inasababisha sala za watu zifike mbele za Mungu. Sadaka inasababisha kupigana na maadui wanaosimama mbele zako. Sadaka inawapiga maadui. Nakumbuka wakati fulani kwa tunatoa sadaka ya kuwapiga watesi wetu. Binti mmoja akawa amekuja amekamata sadaka yake, mama mmoja hivi anataka kuweka kwenye kikapu. Yale mapepo akasema hatutaki, maana akitoa sadaka hii tutakuwa tumepigwa wote. Si mnakumbuka? Si mnakumbuka waliokuwepo? Kumbuka, katika ulimwengu wa roho unapotoa sadaka kuna vitu vinaungua, kuna vitu vinapigwa. Kama una maarifa ya kiroho, wakati mwingine jambo lako likiwa gumu, umeona, umeomba, umebadilisha staili za maombi, toa sadaka, nyamaza kimya, Mungu atafanya. Lipandie sadaka, pandia jambo lako sadaka. Maombi hayapotei, maombi yana nguvu. Sikia, wana wa giza hawawezi kufanya jambo bila kutoa nini? Sadaka kwenye madhabahu yao, na wameiga kwa Mungu wetu. Ndio maana watu wengine wakienda kwa waganga wa kienyeji huko wanaambiwa toa sadaka. Hatuwezi kufanya ibada bila kuwa na nini? Na sadaka.
Lazima utangulize sadaka, kisha tumuinvite, tumwalike Mungu wetu ashuke hapa akuhudumie mambo yako unayotaka. Kwa anaambiwa sadaka ya namna gani? Anaambiwa lete damu ya mbuzi, mlete mbuzi mweupe tuje tumchinje hapa. Tukishamchinja ile damu itakuwa ni sadaka na mambo yako atakuwa amekaa vizuri. Si kana kwamba mganga anataka nyama ya mbuzi. Damu ile inatakiwa kama sehemu ya sadaka. Yule miungu yao imetaka damu. Kwa wao wamekopi kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wao wamekopi kwa Yesu. Ndio maana Mungu anasema nijaribuni katika kutoa, muone kama sitafungulia nini milango, na baraka hizo zitashuka, mpaka na madirisha mbinguni yatafunguka, yashushe baraka zako. Unapomtolea Mungu hupotezi. Niliwapa ushuhuda mwaka fulani, Mungu akaniambia, nilikuwa nakaa na kijana aliyekuwa ameokoka, nikamchukua kama kijana wangu wa wokovu, mwanangu wa kiroho, amefukuzwa kwenye familia yao, nikamwambia kaa wote. Wakati nilipokuwa single, tukae wote. Nikamwambia kaa hapa hapa, utakula nachokula, tutaishi hapa hapa, maana wewe ni mwana wa Mungu, sitaruhusu nikuache ukiteseka afu ukapoteza wokovu wako. Nimekaa naye, umefika wakati mwaka wa 4 sasa, amefika, ameshakuwa fundi wa kujenga, mambo yake yamekaa vizuri, akawa amepata fedha zake, akaniambia kaka, natamani nipange sasa. Wakati amepanga, ameenda kwenye chumba kile, Mungu akanisemesha kwamba nimpe TV, nimpe na redio, nimpe na pasi, nimpe na deki, alafu mimi mezani kwangu kubaki kweupe chumbani. Sasa unajiuliza, sadaka hii kwa nini nitoe kwa huyu mtu? Moyoni mwangu nilighafilika sana, nilipata changamoto, lakini kumbe Mungu ananijaribu aone nimekaaje. Nikawa niko tayari. Wakati amepeleka hicho kitanda kipya, baadaye mimi nikamwambia vijana pale mtaani, naomba mnisaidie, nitawapa fedha kidogo. Tukafungua vile kwa sana pafahamu kwake, alikuwa panga sio mbali sana. Tukabeba TV, pasi, hiyo redio na deki na antena mpaka ile ya kingamuzi, tukapeleka pale kwenye eneo hilo. Nikamwambia tufunge. Alisema kwani na wewe kodi yako imeisha brother? Nikamwambia hapana, Mungu ameniambia nikupe hivi vitu. Akasema hapana, haiwezekani. Nikamwambia mimi nikiambia na Roho Mtakatifu, kwa hiyo nimetii. Kwa hiyo nikamwachia, nikaondoka, nikarudi. Naingia kwenye maombi, namuuliza Roho Mtakatifu, umeshaniambia nitoe na nimeshavitoa, nahitaji vya kwangu vipya. Bwana Yesu asifiwe. Inafika asubuhi, nimeamka kabla Mungu akaniambia asubuhi nitakujibu. Napigiwa simu, naambiwa mtumishi wa Mungu, kama hauko free tafadhali naomba tukutane posta, tuende tuje tuongee jambo. Mungu akaniambia usiache kwenda, nenda. Nikafika pale, yule bwana na mke wake anasema, sisi tumekuita hapa mtumishi, tunataka tufanye kitu kwako, tunataka tununue furniture za nyumbani kwako, hata kama za kwako zipo ambazo umezitumia utazitoa, tutaweka nyingine. Sikia. Akaniambia orodhesha kile ambacho huna. Nikaorodhesha jambo la kwanza TV, nikaorodhesha pasi, nikaorodhesha vile vilivyo ambavyo nilivitoa vyote na redio tena vitu vya kila kitu. Akaniambia sasa, mbona hujaandika sofa coach? Nikamwambia chumba changu ni kidogo sana, kwa hiyo siwezi kuchukua seti yote. Akasema wewe chukua tutajua. Nikasema vitanda hapana, naomba nichukue kochi moja la watu watatu na kamoja. Akasema sawa. Tukanunua vitu pale Kariakoo tumepakia, tukaja Mwenge sehemu anauza masofa, nikanunua yale masofa tukayapakia, tukapeleka, nikaunganisha kingamuzi, tukapita Star Time ilikuwa pale Makumbusho kipindi hicho wanauza pale, tukachukua pale, tukaunganisha kila kitu ndani, vitu vikawaka. Bwana Yesu asifiwe. Saufa inapiga mziki mzito. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka nikwambie kwamba kuna wakati mwingine Mungu anaachilia kukupima ili atoe vya zamani aweke vipya. Kwa nikajifunza kutii sadaka ya maagizo inayotoka kwa Mungu. Kuna sadaka unaweza ukaagizwa, fanya jambo fulani kwa mtu, usisite, fanya. Kuna sadaka ya maagizo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huyo mtumishi wa Mungu akafanya hivyo, akaniambia njoo tubariki huku sehemu ya Ya siri. Maka alisubiria mpaka ibada imeisha. Akaniambia tafadhali usiniseme. Mimi nimesema sababu amefanya, sijatamka jina lake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maana ni sehemu ya sadaka yake. Niko naongea na mafundi hapa, sema ni quality kabisa, iko kwenye viwango vya kisasa zuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona namna ambavyo sadaka hii ambayo mtumishi wa Mungu ametoa itazidi kufanya kazi kwenye maisha yake, itazidi kumuinua na kumbariki kwenye mipango yake. Usije ukafikiria amepoteza, maana amepanda. Anasema nyumbani mwa Bwana leteni chakula kiwepo mahali pa kutosha, kiwe cha kutosha. Vyakula ni kama hayo maeneo, ndio vyakula vya Bwana. Ashukuriwe Mungu, tulipata kamera amelinunuliwa kwa ajili ya matukio hayo, kwa ajili ya kurekodi vipindi nyumbani mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bado tunahitaji kadi kwa ajili ya kuweka sound iwe nzuri. Wataalamu wameshaangalia sound iwe nzuri, wasichukue kwenye jengo, iwe inatoka kwenye kamera afu inaingia kwenye Facebook moja kwa moja, wanapata iko clear. Hiyo sound, hiyo kadi inauzwa 100,000. Naona watu wanaguswa sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Najidai kwa sababu ni eneo lake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo niliongea na wataalamu wakisema kwamba tukipata hiyo kadi tukinunua tu tunachomeka kwenye simu pale, hiyo sauti, picha ya huku inaingia huku. Hatutatumia picha ya kamera, lakini hiyo inakuwa inaingia kwenye akaunti, afu kila kitu kinaendelea kiko quality. Bwana Yesu asifiwe. Naamini kwamba Mungu ni mwaminifu, atafanya. Ikiwezekana hata wiki ijayo tutakuwa tumepata, hata ikiwezekana hata leo tunaweza kutoa tumepata hiyo 100,000 na mambo yakawa mazuri, kwa sababu Yesu wetu si mwanadamu ataseme uongo. Bwana Yesu asifiwe. Ili tunajua tunaenda kwa mtandao wa Kristo, lazima tupeleke vitu kulingana na neema ya Mungu alivyotupa haya maeneo. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, eneo hilo ambalo nasema kwamba Mungu atakumbuka maisha yako unapomtolea sadaka. Toa sadaka kwa ajili ya uzao wako. Je, uliwahi kutoa sadaka kwa ajili ya watoto wako kufika chuo kikuu? Sadaka. Panda sadaka hata kama hujui, hata kama amezaliwa leo. Uliwahi kutoa sadaka kwa ajili ya upando, kwa ajili Baba wa mbingu na nchi, ninatoa sadaka hii, ninapanda, ninaweka mahusiano kwenye madhabahu yako, wanangu wafike vyuo vikuu na nisikwame kwenye eneo la ada ya shule, waende mwanzo mwisho. Mungu hatakuacha. Maana ile sadaka itaendelea kukumbushwa mbele za Bwana. Sadaka itaendelea kusema mbele za Bwana. Sadaka itaendelea kuongea. Watu wamekuwa wamekumbuka sana school fees. Wanakumbuka kutoa sadaka, wanakumbuka kutoa ada za shule, tena mamilioni, tena shule za gharama. Yaani mtoto anasoma mpaka milioni 3, milioni 1,800,000, milioni 2, lakini hajawahi kusema kwamba mwanangu anapoenda kule nimetoa sadaka. Anapoenda kusoma shule ya gharama namna hii nilishamtolea Mungu sadaka. Kwa sababu shule ni eneo jingine. Sadaka kumbuka unampa Mungu ni tofauti na ada. Watakula huko, wataendeleza mipango ya shule, mwanao atasoma vizuri, walimu watalipwa posho zao, watafundisha vizuri, lakini mwanao amebaki na nini? Au huyo mpendo wako amebaki na nini? Jifunze kutoa sadaka za kupanda kwa jambo lolote, iwe ni kwa wanafunzi, watoto wanapoenda shule, kila muhula wapandie sadaka kwa jina la Yesu. Ukiona jambo lako haliendi, lipandie sadaka. Nimesema maombi yasiyokuwa na sadaka wala Mungu asikii. Mungu asikii maombi yasiyokuwa na sadaka. Mungu anasikia maombi yenye sadaka. Anasema nijaribuni muone kama sitawafungulia milango ya mbinguni. Tunaona mfano mzuri wa Habili na Kaini. Kitabu cha Mwanzo ile sura 4 mstari wa kwanza mpaka 12 utapata hiyo habari. Utaona kwamba Mwanzo 4:1 hadi 12 nasema sadaka ya Kaini ilikataliwa, lakini sadaka ya Habili ilikubalika. Mwanzo ile sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka 12 utapata habari za Kaini na Habili hapo. Sikia, mmoja anakuwa na roho nzito ya utoaji, si kana kwamba hakutoa, alitoa sadaka ya unyonge, alitoa sadaka ambayo ilikuwa ni nini? Ambayo haikufika kwenye viwango vya kukumbukwa na Mungu. Hakutoa sadaka ambayo ilikuwa imefika mbele za Mungu akaikubali, Alitoa sadaka, lakini alitoa sadaka ambayo ni nyonge, haina viwango. Lakini sikia, mtumishi wa Mungu Habili anamtolea, anabarikiwa. Mara ndugu yake akaghafilika moyoni mwake baada ya kuona mwenzake amebarikiwa, akamnyanyukia kule uwandani akamuua. Na maana kuna watu leo ukibarikiwa wanataka wakuue. Ndio maana leo kuna watu wakiona wanataka kufanikiwa wanataka wakuue. Hili darasa la mtumishi wa wana wa Mungu hawa wa uzao wa kwanza wa Habili na Kaini wanatufundisha namna ambavyo Mungu hapokei vilivyo vinyonge, Mungu anapokea vilivyo vinavyouma, vinavyokuwa vya thamani, vya thamani. Alimtolea Mungu vya thamani. Anatoa fedha yake, anasikia kuna uma huko moyoni, maana hakutoa kwa sababu ametoa tu, alitoa kulingana na maelekezo ya Mungu. Anatoa kinachouma ndani ya moyo wake, alafu Mungu anaachilia baraka zake. Akamfungua huyu Habili, akafanikiwa sana, mambo yakawa super, kila kitu kikawa super. Jamaa linamwinukia, anasemaje? Ninakuua. Akamuua. Tayari Kaini alikuwa muuaji, alikuwa na dhambi moyoni, tayari alishabeba roho ya uuaji. Mungu anafanya jambo anakasirika. Ndio maana Mungu anaweza akafanya jambo watu wakakasirika kwa ajili yako. Mungu anakuinua watu wanakasirika kwa ajili yako. Mungu anakupa nyumba leo watu wanakasirika kwa ajili yako. Mungu anakuponya, anasema bora angefia huko hospitali asingerudi, wanakasirika. Kuna watu wanakasirika maisha ulionayo leo, wanatamani ufe ukazikwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini iko damu ya Yesu ambayo ni sadaka ilimwagika pale msalabani. Tukiituma inavunja roho za mauti, inavunja magonjwa, inavunja uharibifu, inavunja mateso. Sadaka ya kwanza ni damu ya Yesu Kristo. Baadaye inafuata sadaka ya vitu vyako na rasilimali ulizonazo, lakini sadaka ya kwanza ni ya damu ya Yesu. Itume damu ya Yesu uwezavyo, afu sindikiza hiyo sadaka ya damu ya Yesu na sadaka yako ya vitu. Shalom, shalom. Iwe nuru. Ndivyo ambavyo Yesu anafanya kwenye maisha yako. Jifunze kuwa mtu wa baraka. Jifunze kubariki wengine. Kornelio aliwabariki wengine, Mungu akaonekana katikati yake. Nilifundisha nikasema, si kila mkate ni wa kwako, si kila fedha unayoipata ni ya kwako, si kila hela unayopata ni ya kwako kwenye mshahara. Mungu alikupa hiyo elimu, alikupa hiyo biashara, analinda hiyo biashara ili uwe sehemu pia kupitisha mikate ya watu wengine. Kuna mkate wa mjane na yatima, kuna mkate wa Mlawi. Watumishi wa Mungu wanaosimama madhabahuni, kazi yao ni kuomba kwa ajili ya kanisa, kazi yao ni kuomba kwa ajili ya biashara zenu, kwa ajili yao ni kuomba kwa ajili ya watoto na nchi. Maana wao wakisimama, wa baba wasikie, baba sikie nchi, mwangalie mama huyu, angalia kijana huyu, kazi yao. Lakini Mungu ananyanyua kazi yako izidi kuwa na mafuta. Alafu unashangaa Mungu anainua fedha. Unaposema nimekumbuka kutoa sadaka ya fungu la kumi kwa ajili ya kazi ya Mungu, nimetoa fungu la kumi kwa ajili ya kazi ya Mungu, kwa ajili ya jambo fulani, kuna vitu vinafanyika. Nakwambia malaria yatapita mbali, magonjwa yatapita mbali, roho za mauti zitapita mbali, majaribu yatapita mbali, kila kitu kitapita mbali, mipango ya adui itapita mbali. Wakituma mapepo hayatakuona, maana sadaka yako inanena mema mbele za Bwana kila wakati na majira yote. Nataka nikwambie leo, jifunze namna ya kumtolea Mungu katika roho na kweli, uone kama Mungu atakuacha. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Fungu la kumi imekuwa ni sehemu ya jaribu kwa kanisa. Watu hawawezi kutoa sadaka fungu la kumi. Anapata milioni 1, anatakiwa atoe ngapi hapo? Shughuli. Alafu yabaki na laki ngapi? Milioni 2. Inabaki milioni ngapi? 18. Unajua moyo wa mwanadamu umeomba kusema hivi, nampa hela zote hizi, nampa hela zote hizi Mungu, natoa madhabahuni zote hizi. Hapana, Mungu ananijua tu, Bwana ananijua. Ada ya watoto, Mungu si unanijua Bwana.
Mungu, hamna shida bwana, Mungu ananijua bwana, mimi hata sitoi, natoa 500,000 tu. Anatoa 500,000 kwenye fungu la ngapi? La 10, ambayo ni milioni ngapi? 20. Kwa hiyo anakata ngapi? Milioni moja na ngapi? Na 500,000. Sasa ategemee kila mwezi itakuwa inakatwa milioni moja laki ngapi? 500,000 na uharibifu. Afu uone kama zitakaa hizo fedha. Waliyemtolea Mungu sadaka ya fungu la 10 kwa uhakika, haangalii gharama ya fedha aliyo nayo, haangalii viwango kwa hicho alichokipokea, haangalii kama ni milioni 100, haangalii. Anachojua nitatoa milioni 10 kwa sababu nimepata milioni 100, natoa milioni 10. Na bahati mbaya fungu la 10 ni la Walawi, la watumishi wa Mungu. Sasa nampa mchungaji mwenyewe tu, wachungaji? Haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Wachungaji wanaomba kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema kwa ajili yako. Na fungu la 10 linatolewa mahali ambapo unasikia kuna mahali wewe unavuka. Fungu la 10 usije ukatoa mahali ambapo huvuki. Mahali ambapo unasikia, yani kuna mahali nasikia kabisa nikienda kwenye maombi haya nguvu ya Mungu huwa naiona, ninaona hiyo ni madhabahu yangu sahihi. Mungu ameniambia niachilie fungu la 10 mahali hapa, unaachilia ili Mungu akusikie. Kwa sababu kuna wengine wamezoea kukusanya mafungu ya 10 hawaombei. Akipokea Bwana awe nawe, inaishia, vinakusanywa vinaenda kwenye maeneo mengine. Biblia imesema ni kwa ajili ya kazi ya nini? Ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie kwamba sadaka husema, sadaka huongea, sadaka ina meno, sadaka inapigana, sadaka imebeba muujiza wako, sadaka imebeba kesho yako, sadaka imebeba jambo lolote kwenye maisha yako. Hakuna asiyekuwa na asemi ana udhuru mbele za Bwana katika utoaji. Kwa hiyo neno la Mungu limesema kwamba Habili alimtoa kwa moyo akili, lakini Kaini alikuwa mchoyo, hakuweza kufanikiwa na mambo yake yakuwa sawa sawa. Ukiangalia kina Hanania na Safira, si ndio? Namna ambavyo walimwahidi Mungu, si ndio? Kuna ahadi ambazo walizitoa mbele za Bwana, timiza. Inawezekana maombi yako yajibiwi kwa sababu kuna ahadi inawezekana ulitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu, hilo jambo haliwezi kutimia kama hujatimiza ahadi zako. Tunaona watu hawa wengine walikufa, walimwahidi Mungu atamtolea, lakini mwisho wa siku walikufa, maana hawakutoa kulingana na nini? Na vile viwango ambavyo walimwahidi nani? Mungu. Kuna sadaka nyingine za kuahidi wewe moyoni, Mungu, ili jambo likitokea nitakutolea sadaka, nikipata mtoto nitakutolea sadaka, nikipata mtaji nitakutolea sadaka, au natanguliza sadaka kabla ya kuona muujiza wangu, ili sadaka hiyo ikanene mema katikati yangu, ili hiyo sadaka ikaseme kwenye maisha yangu. Si kila mkate unaopita kwako ni wa kwako mwenyewe, mwingine sio wa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe mwombaji sana ambaye maombi yake yanapotea hewani. Ninasema hivi kwa sababu Kornelio anaambiwa sala zako zimefika wapi? Zimefika, Mungu amezisikia, na sadaka zako zimekuwa ukumbusho. Kwa hiyo kama maombi ni sala yako wewe. Kwa maombi yako pia yanasababisha sala zako zifike, sadaka yako inasababisha sala za mtu zifike wapi? Mbinguni, na kwa ukumbusho mbele za Bwana, ili kila jambo utakalolifanya liweze kubarikiwa katika maisha haya ulio nayo. Panda sadaka ya jambo fulani, panda sadaka kwa ajili ya watoto wako, panda sadaka kwa ajili ya ndoa yako, panda sadaka hata kwa kuvunja roho za mauti kwenye familia yako, panda sadaka kwa kuvunja roho za uchawi na uganga na ushirikina. Panda. Watu wangu wanaangamia kwa nini?
Vitu vingine ni kujiongeza tu mwenyewe. Vitu vingine wala si vya kufundishwa, ni vya kiroho. Mtu akishakuwa spiritual kiroho, anapata ufunuo kwa kadri ya neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anapata ufunuo kwa kadri ya neema ya Mungu. Sadaka ikapigane na wachawi wanaotesa maisha yako. Sadaka ikapigane na mizimu waliowafunga miaka 2000 iliyopita, wanaotesa kwenye familia, hakuna jambo linafanikiwa. Hiyo sadaka ikawapige, ikapige roho za mizimu, ikapige roho za mapepo, ikapige wachawi, ikapigana na washirikina, ikapigana na wanga, ikapigana na kila roho zinazofuatilia maisha yako. Ninaamini kabisa watu wazuri na watoaji wa sadaka wanavuka kwenye viwango vya kiroho. Hawatakuwa watumwa tena, hawatakuwa na mateso tena, hawatakuwa na njaa tena. Chakula kitazidi kuongezeka nyumbani kwako, na kila utakalolifanya litabarikiwa. Watoto wako watafanikiwa. Mungu akiangalia sadaka inasema, Mungu akiangalia anawakumbuka watoto wako, anaangalia uzao wako, anaangalia kazi yako, anaangalia mipango yako. Wengine wanapata ajali, unavuka salama, maana Mungu anaangalia sadaka yako. Hata kama hujaomba, ulikuwa kwenye wakati mgumu, hiyo sadaka husema, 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 inawapiga maadui nje ya gari. Wameandaa ajali. Nani anaweza jua kwamba inawezekana usingefika hapa salama? Lakini kwa sababu ya sadaka unazomtolea Bwana, kwa sababu ya sadaka unazoomba mbele za Bwana, kwa sababu ya mafungu ya kumi ya sadaka unaotoa, maadui wanapigwa na madhabahu zao na falme zao. Unakuta umevuka katika viwango vya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, hata wana wa giza hutoa sadaka, sisi ni zaidi. Isemeshe ardhi yako, itolee sadaka. Kama una shamba, litolee sadaka. Kwa naongea na mama mmoja alikuja hapa na wala hajafika, alinipa ushuhuda sema nataka nije nishuhudie mtumishi siku ya ushuhuda maalum. Akaniambia, unajua mimi nilivyokuja hapa kuna vitu ambavyo kwa sina, nimekaa hapa mwezi mmoja nimepata vyote. Waache wanaozubaa shauri yao. Nikamwambia unasemaje? Akasema nilikuwa nahitaji shamba. Siku moja ulikuwa unafundisha kukomboa ardhi, mahusiano ya ardhi, kumiliki ardhi kiroho na kimwili, yani niwe na eneo langu pamoja na eneo la shamba. Akasema nilikamata lile somo sana, na siku hiyo nikaguswa, nikatoa sadaka ya siri ya kupanda. Wakasema mtumishi, huwezi kuamini, ndani ya wiki mbili Mungu alinipa fedha, nikaenda nikanunua ardhi, nikanunua na shamba. Nitakupelekeni mkafanye maombi kwenye hiyo eneo. Kiwanja hicho ni kiwanja cha nyumba nimeshajenga, nimenunua. Na ulifundisha kwamba kuwa na nyumba moja haimaanishi kwamba uache kuwa na nyumba nyingine. Nimenunua na kiwanja cha pili sasa. Nafikiri ndo nitasimamisha ghorofa kama ulivyosema kwa jina la Yesu. Amechukua somo akalifanyia kazi. Kwa sikia, alipanda sadaka sana. Nilitoa sadaka ya siri ya kumwambia Mungu ninaipanda. Afu leo imeleta miujiza. Na maana kuna vitu vingine unaweza kufanya kwa siri ili Mungu afanye kwenye maisha yako. Hata mimi nisijue, hata mchungaji asijue, lakini anayejua mchungaji huyu Yesu anazetelea hai. Malaika wanajua, anachukua hiyo sadaka. Roho Mtakatifu anakamata hiyo sadaka. Kuna vitu vinasemeshwa katika ulimwengu wa roho. Huna ardhi, semesha sadaka, uwe na eneo lako siku moja ukae kwako. Siku moja usipange, ukitoka unatoka nyumbani kwako unatikisha ufunguo namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Kama hujamalizia nyumba siku moja umalizie nyumba yako kwa jina la Yesu. Haleluya. Iko nguvu na uwezo na mamlaka. Mashamba yako yakabarikiwe, mifugo yako ikabarikiwe. Siri ni nini? Kumtolea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Siri ni kumtolea Mungu. Anayemtolea Mungu anapata kila kitu kama muujiza. Kila kitu kinakuwa ni miracles, miracle, miujiza, miujiza kwenye maisha yako. Kwa hiyo wapendwa, Yesu azidi kutenda katikati yako.
Furaha kabisa na uamini unapomtolea Mungu, haumtolei mchungaji wala nabii wala mwinjilisti wala mtume wala nani. Kumbuka unamtolea nani? Unamtolea Mungu, na Mungu aliyo sirini atazipokea sadaka zako, nawe Mungu atayakumbuka mambo yako, atakumbuka afya yako, atakumbuka maisha yako, atakumbuka baraka zako. Na huu ndio ujumbe niliotumwa na Yesu leo niulete kwako, ili uendelee kuvuka, ili uendelee kuvuka. Usiseme sina, sema ninavyo. Hata kama ni kidogo ulichobarikiwa, kitoe hicho hicho. Kama ni fungu la kumi kidogo unachopata, mtolee Mungu, maana sio cha kwako, ili Mungu akakuinue, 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 watu washangae waone ukibarikiwa kwa jina la Yesu. Renew agano jipya la damu ya Yesu kwenye maisha yako.